Mishiri ijulikanayo kwa Kiingereza kama French beans ni miongoni mwa mboga inayotumika kwa wingi duniani, baadhi ya wakulima wakifanya kilimo hicho hata wakati wa ukame. Katika kaunti ya Makueni, eneo la Mbooni, Janet Kasanga analima French beans akitumia maji yanayopatikana eneo hilo, hivyo kumwezesha kufanya kilimo hicho wakati wowote. Kwa upanzi wa mishiri, mkulima anatayarisha shamba lake kwa kulima ili kulainisha udongo, kisha anamwagilia maji na kupanda mbegu.
Nikianza kutayarisha shamba, natumia watu kwa kuja kunisaidia juu ya kutayarisha. Kutoka hapo napalilia mbegu,
Mishiri inahitaji mkulima kuitunza, ambapo baada ya wiki 2 anaweka mbolea na kunyunyizia dawa wadudu wanapoanza kuvamia mimea. Kila wiki mishiri inahitaji kumwagiliwa maji angalau mara moja.
naweka fertilizer ikiwa kama wiki 2 hivi. Ikitoka chini nanyunyiza madawa juu ya ikitoka chini inakuanga na midudu ambayo inaleta madhara kama ile caterpillar na white flies. Kunyunyizia kwa wiki tunanyunyiza kama siku moja.
Mkulima anaweza panda mimea nyingine pamoja na mishiri kama vile mahindi, mbinu ambayo huboresha rutuba na pia kumpa mkulima faida zaidi.
Tunachanganya na hizi mahindi,
Baada ya miezi 2, mishiri huwa tayari kwa kuvunwa, mkulima akiajiri watu wa kumsaidia kwa uvunaji.
inakuwa kama miezi 2 ndio naanza kuichuna. Tukianza kufuna, sio kufuna kwa mtu mmoja juu inakuwa na mafuno mengi. Tunatafuta watu wa kutusaidia.
Soko la mishiri huwa changamoto wakati wakulima wengi wamefanya kilimo hiki, hivyo inamlazimu mkulima kutafuta soko ili kupata faida nyingi.
Tukilima watu kwa wengi, market inakuwa chini, lakini tukitafuta kuna wengine wanatununulia bei ya juu.
Kusafirisha mishiri hadi sokoni kuna gharama yake. Mishiri hununuliwa kilo moja kwa shilingi 40 na bei ikiwa bora inanunuliwa kwa shilingi 100 kwa kilo.
Peleka kwa market, kutoka hapa kwa shamba inakuwa ni transport. Kilo tunanunuliwa kwa kilo shilingi 40. Saa zingine tunanunuliwa kwa kilo, ikiwa juu tunanunuliwa kwa kilo shilingi 100.
Mishiri inaweza liwa kwa wali, ugali ama vile inakupendeza. Makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambo.